Kuhusu suala la KILLY na CHEED kujiunga katika record label ya Konde Gang, leo niko na wana ambao wanazungumzia hili swala. Fahamu kwamba moja kati ya issue ambazo zinazungumzwa mitaani hivi kama wasaliti wamekutana hivi ndani ya Konde Gang, wao wana kipi cha kuzungumzia? Oi bro, inakuwaje?
Shwari vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawa.
Hili suala la KILLY na CHEED kujiunga katika record label ya Konde Gang, wewe kama mshikaji wa kitaa unaweza ukaizungumziaje?
Swala kubwa hapo ni maslahi. Watu wameangalia maslahi. Unaweza ukakaa sehemu ambako kwa tajiri lakini na wewe usiwe tajiri. Unaweza ukakaa kwa maskini afu ukaa mfukoni kwako unatuna. Kwa hiyo watu wanaangalia maslahi.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kule kwa Alikiba kwa kuwa wasanii KILLY na CHEED walikuwa hawapati maslahi mazuri hivi ama ni aje?
Ndio kitu ambacho kinaonekana kipo hivyo. Kwa sababu ujue kiu ya msanii ni kila siku kuonekana. Anatoka, anafanya vizuri. Sasa kama msanii anataka kutoka afu wewe unayemiliki unampangia jinsi ya kutoka, inakuwa sio. Akiangalia wenzake wadogo kama yeye wanatoka kila siku wanaachia ngoma, wanaachia ngoma, wanazidi kupaa. Yeye anaenda na hatua ile ambayo Alikiba yeye kashapiga hatua kubwa. Aimbe asiimbe, watu wanamjua. Kwa hiyo kila mmoja anaangalia maslahi.
Watu wanajua kwamba moja kati ya wanamuziki ambao mara nyingi sana hawapendi kuweka vitu vyao sana hadharani ni Alikiba, na ni mwanamuziki fulani ambaye anaonekana mara nyingi hajihusishi sana kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wao wakisema kwamba Alikiba anakuwa ni mwanamuziki ambaye hatoi support ya kutosha sana kwa wasanii wake. Tumeona hapa juzi kati baada ya Wasafi kumtambulisha Zuchu, tumeona ile promo ambayo alikuwa akitoa Platnumz kwenye mitandao ya kijamii ya sasa ni Instagram, lakini tumeona kwa upande wa Alikiba vile ambavyo alimtambulisha Tommy Flavour, akina Kituga na akina KILLY na CHEED, kama watu wanaona kama yuko tofauti fulani hivi. Hii labda ndio sababu hasa ambayo unaweza kuzungumzia kama ndio imewatoa wasanii hao wawili baada ya kuona kama bosi wao hawapi promo ya kutosha kama ambavyo wanapewa wasanii wa Wasafi.
Hiyo ni sababu kubwa ya msingi. Kwa sababu kama Zuchu anatoka ndo nyimbo zake za kwanza afu anatoka followers wa kutosha. Kila sehemu ametawala yeye. Alafu akiangalia wao wapo muda mrefu pale, kuna watu hawajui, hamjui KILLY, hamjui CHEED mpaka leo hii. Sasa lazima wafanye vile, wanaenda sehemu ambapo watapata promo, watapata muda wa kuonekana na watafanya mambo yao wanavyotaka wao.
Lakini tunaona Konde Gang yuko mtu anaitwa Ibra. Ibra toka aingie Konde Gang sasa hivi ana kama miezi mitatu hivi minne, lakini hatujaona kupata gari, lakini bado yupo kang'ang'ania hatoki. Lakini tumemuona Zuchu naye ana miezi kama minne hivi mitatu hivi, lakini ameshapata gari, mambo yanaenda fresh. Wewe huoni kama kule napo mambo yanaweza kaenda kuwa ndivyo sivyo kati ya KILLY na CHEED afu ikaja kuwa miayusho tena?
Kuna utofauti kwanza unapozungumzia Zuchu, unapomzungumzia Ibra una utofauti. Alafu kumbuka Zuchu kafanya show kubwa Mlimani City, kumeingia zaidi ya milioni 300 pale 400. Gari aliyopata ni kama milioni 20, 25 hivi. Kwa hiyo kuna utofauti hapo mzee. Ile gari hajanunuliwa, kajinunulia. Show aliyofanya Mlimani City yenyewe imempa gari. Yaani show tu ile sio faida, ile ni hasara. Yaani gari tu kwa show aliyofanya kupata gari kama ile. Uweze ukasema kanunuliwa gari. Unaweza ukasema kwa kazi aliyoifanya ndio imempa gari. Kwa Ibra bado mdogo. Kwa hiyo ukisema umpeleke na vitu hivyo kwa uharaka utampoteza. Lazima uende naye kama mtoto, umkuze taratibu taratibu. Ukisema sasa hivi apate vitu hivyo unavyotaka wewe, itakuwa mziki wenyewe utamshinda.
Kuna stories zinaendelea zinakwambia wasaliti wamekutana. Hizi kwa upande wako unaziangaliaje?
Saliti nani na nani?
Yaani KILLY na CHEED lakini na Harmonize pia.
Uweze ukawaita wasaliti. Uweze ukawaita wasaliti kwa sababu kila mmoja anatafuta maisha yake. Kwa hiyo sasa unapomuita msaliti unakosea. Kwa sababu Kiba hakuwa na mkataba nao. Na yule Harmonize kule amevunja mkataba. Ameweza kulipa alichotakiwa kulipa, na maana kule kwenyewe anakwenda sio msaliti, na wakina CHEED sio wasaliti. CHEED walikuwa ni kama wapangaji kwa Alikiba. Sio watoto wa Alikiba, walikuwa ni kama wapangaji. Muda umeisha, mtu anataka kutafuta maisha, basi. Kwa hiyo sio wasaliti, ni watafutaji.
Kule mara nyingi tulikuwa tukiona wakitoa nyimbo na wanakuwa watatu, wanne kwenye nyimbo moja. Tulizoea kuita kama King Music, na mara nyingi pia walikuwa wakienda kwenye show wanaenda wote. Je, unahisi ile kitu ilikuwa inatengeneza mazingira magumu sana kwa wao kujibrand, yani kutengeneza majina yao kuwa makubwa zaidi kama alivyokuwa kibrand King Music?
Ujue kila mmoja na ufanyaji wake wa promo. Kila mfanyabiashara ana design yake ya kufanya promo ya biashara yake. Kwa hiyo Alikiba ilikuwa ile ndo style yake.
Kuona huko kwa Harmonize nako kuna staili nyingine. Kwa hiyo ngoja tusubiri tuone kwa Harmonize watatoka kwa staili gani.
Sio? Bwana bro, tisha sana. Naye mwingine bro, ni kwaje?
Ah, poa.
Wewe kwa upande wako hapo unaweza ukautia neno gani hapo kwa swala hili ambalo lina make headline kwenye mitandao ya kijamii kuhusu KILLY na CHEED?
Ah, mimi bwana sina kuzungumza sana. Ila labda kiupande wangu ninachozungumza mimi, CHEED namkubali. Siongei sana ila namkubali CHEED.
Unamkubali CHEED?
Sana.
Unahisi kitu gani ambacho kitaenda kutengenezwa Konde Gang baada ya kuingia wasanii hawa wapya?
Hapo kuna kitu kitatengenezwa kikubwa tu katika pande hizo. Kitu kikubwa kitatengenezwa na Konde Girl, CHEED mwenyewe, yani wote H. Yeah.
Watu wanazungumza kwamba kuna uhasama hapo utakuwa unatengenezwa kati ya Alikiba na Harmonize baada ya kuwachukua wasanii wake.
Da, bwana acha. Yaani hapo uhasama lazima utakuwepo katika hizo pande mbili, lakini katika jamii na wasikilizaji wa nyimbo.
Tukumbuke kwamba walijitoa katika record label ya Kings Music, lakini sasa hivi tukaja kuona wanaingia katika record label ya Konde Gang. Hii kwa upande wake wa muziki unaweza ukaizungumziaje?
Kama mziki ninahitajika maslahi. Na maana kwa wao walichokifanya mimi naona ni kitu kizuri kwa sababu ni maslahi ya mtu. Wameona kule hamna maslahi wakakimbilia huku. Naona kitu kizuri tu.
Lakini mwanzoni tuliona walikuwa katika record label ya Kings Music na walikuwa wakifanya vizuri sana kazi zao, lakini baada ya hapo wakaja kaondoka wote kwa pamoja na maneno mengi sana yakaja yakazungumzwa kama kutakuwa kuna ushawishi fulani ambao umetoka kwa upande wa Harmonize. Wewe shabiki wa ambao unafuatilia hii industry, unaweza ukazungumziaje hapa kwa upande wako?
Da, kwa upande wangu hata kama ndio ilikuwa walibamba ndio, lakini mimi naona walichokifanya ni vizuri. Walichokifanya ni vizuri.
Ni vizuri kivipi na kati kule kwa Alikiba walikuwa wanatoa nyimbo na zilikuwa zina hit na zinafanya vizuri na show walikuwa wanapata?
Sawa, kuna changamoto hata kwani mara kwanza alikuwa hawajulikani na nahisi ndio ilikuwa hivyo, lakini tumekuja kuwajua baada ya kupitia kwa Alikiba, sawa, lakini walivyoenda huku na tutajua kupitia kwa huku, sawa, ni vizuri, watasota ndio, lakini najua watakuja kufanya vizuri.
No. Labda sababu hasa ambayo unaweza ukaizungumzia hapa hii ya KILLY na Kituga kujiunga Konde Gang ni huko kujulikana tu ama kuna kitu kingine ambacho watu kama sisi ambao tuko chini hatuelewi kitu ambacho kinaendelea? Wewe kwa upande wako unaweza ukaiongeleaje?
Mi kiukweli mi naona kuna kitu tu chini tu yana sio kujulikana. Naona kuna chini ya carpet tu hatujui. Inawezekana kuna wengine wanajua, lakini nahisi kuna kitu chini ya carpet kimetokea.
Ama kuna maelewano ya chini kwa chini kati ya Alikiba na Harmonize?
Da, hilo sijajua, lakini ndio hivyo. Naona kuna kitu tu kimetokea, ndio akaamua tu waende hivi.
Mara nyingi watu wanamzungumzia mwanamuziki Alikiba kama mwanamuziki fulani ambaye vitu vyake vingi hapendi kuviweka wazi, na ni mwanamuziki ambaye mara nyingi hapendi kujiweka weka sana sana kwa wanamuziki wengi sana. Yaani useme kama ile mwanamuziki ambaye kama wanasema wabongo wanakuambia kwamba hapendi sana shobo. Kwenda katika record label ya Konde Gang, unahisi kwamba kutakuwa na kabifu fulani ambacho katakuwa kanatengenezwa sasa kati ya Harmonize na Alikiba?
Kwa siku za baadaye nahisi itakuja kutokea hivyo. Ingawa sasa hivi maana kipindi Amo alikuwa upande fulani ulikuwa kama kuna bifu fulani, ila sasa hivi baadaye nahisi itakuja kutokea hivi.
Kwa hiyo kule kwa Diamond na Alikiba kutalegea kidogo.
Kutalegea.
Kwa hiyo bifu itakwenda kuwa Harmonize na Alikiba.
Yeah.
Na kulisemekana kama kuna tetesi kwamba kutoka Harmonize katika record label ya Wasafi na kwenda kuitengeneza Konde Gang ni mbinu ambazo zimetengenezwa chini kwa chini na Wasafi mradi kwenda kumdondosha Alikiba.
Sio kweli, sio kweli. Yule kaona maslahi yuko hamna, ngoja atengeneze na jina lake na jamaa atapotea tu.
Kwa hiyo atapotea nani, Harmonize?
Mondi tunamshusha.
Kumbe hapa anazungumza na timu Konde Boy.
Ya, Mondi tunamshusha.
Na tunamshusha kivipi sasa ikiwa Diamond sasa hivi anafanya vizuri, lakini pia ni mwanamuziki ambaye kwa East Afrika Mashariki na Kati ndo namba moja na kila siku anaonekana yeye ndo anaibeba vizuri sana East Africa. Tutamshusha kivipi?
Kuna vitu dogo anavita, kuna vitu anamfuatisha. Sawa, sababu sasa alimfundisha yeye ni ndio, lakini kuna vitu sasa hivi ana prove yule dogo. Kwa sasa hivi lazima atakaa tu Mondi. Lazima atakaa. Na unaona mwenyewe vitu anavyovifanya. Akifanya hivi yeye anafanya hivi. Kwa mpaka povu linamtoka jamaa. Kwa hiyo lazima akae.
Namuona Harmonize sasa hivi inazungumziwa kama ndo mwanamuziki wa pili sasa hivi baada ya kutoka Diamond anakuja Harmonize. Watu wameshamtoa tayari Alikiba.
Kwa mara ya kwanza lazima atapunguza mashabiki, sawa? Lakini kadri anavyopambana Nahisi ataongeza tu mashabiki. Sawa wanavyosema ni hivyo, lakini ataongeza. Ataongeza akipambana, akijituma, ataongeza mashabiki. Hata Diamond alianza mdogo mdogo hivyo hivyo mpaka mwisho wa siku wakamjua Afrika Mashariki mpaka duniani kote. Na udogo sasa hivi kadri atakapopambana nahisi atafika mbali zaidi ya Diamond. Diamond miaka yake tu mingapi itaisha, sasa hivi tutakuwa na amo sasa. Labda tumtafuta kupambana na Konde.
Na kwa upande wako unamuona ni nani sasa kupambana na Konde?
Ukimwacha Mondi sijui hamna.
So hawa watoto wake ambao amewatoa kwa Alikiba, KILLY na CHEED watakuja kumgeuka tena.
Wafanye kazi mzito sana. Lakini kwa udogo huyu Konde Boy, jamaa anajua sana.
Ukimwangalia Harmonize ni kwamba ametoka Wasafi, lakini ukiangalia KILLY na CHEED wametoka King Music. Wamekuja wote wamekutana, na kuna jina jipya ambalo linazungumzwa sana sana kwenye mitandao ya kijamii wakizungumzwa kama ni wasaliti hawa wamekutana. Wewe unazungumziaje hizi comment hao watu wakiitwa Mayuda wamekutana wametengeneza gang moja ambayo inaitwa Konde Boy, Konde Gang?
Hiyo mimi naona ni iko vizuri sana. Na sasa hivi kutokana na mtandao tunavyoenda lazima tuende nayo hivyo.
Kwa hiyo Mayuda wamekutana.
Yeah, sana.
Kwa hiyo kitakachotokea nini?
Hiyo balaa zito ndugu yangu. Balaa zito sana lile.
Watu watachinjwa sana.
Sana, yani sana.
Bwana, mimi ningependa kufahamu kwanza bro, unajishughulisha na kitu gani tofauti na kitaa hapa ambapo nimeukuta?
Mimi bwana, mimi ni fundi. Lakini kuna kipindi nilikuwa najishughulisha na masuala ya muziki vile vile, lakini nimesimamisha kidogo. Lakini mimi fundi, lakini vile vile ni msanii vile vile.
Wewe unaimba fresh.
Yeah, fresh tu.
Sasa watu wangependa kufahamu kile kitu ambacho unacho, kwa sababu tumekutana na fundi alafu pia msanii. Kwa hiyo utakuwa na muziki ambao una ufundi ndani yake, au sio?
Yeah. Ila unajua ila siku nyingine nitawapa ladha.
Fundi msanii, tuonjeshe kidogo watu ambao wanakufuatilia kupitia Top Level TZ wangependa kufahamu kitu ambacho unacho mzee.
Siku nyingine Wakae tu mkawakula nini, wamfuatilie tu Sabii anafanya nini, fresh tu.
Siku nyingine au sio? Watu ambao wanamzodewa Harmonize kwamba kama anakurupuka hivi kusajili wasanii haraka haraka, wewe kwa upande wako unaweza kuambiaje?
Hamna kurupuki. Yule unajua akasaidiwa, lazima asaidie na wengine. Kwa hiyo vijana kama sisi tupo nini, tunaimba, tuna vipaji, atusaidie vile vile. Hayo ndo maisha tu. Lakini sio ukipata unakuwa unalinga nini ndo wewe ndo wewe, hamna. Yule kasaidiwa, lazima na ana moyo, yule dogo ana moyo kweli. Ana moyo wa kusaidia, basi angalie na vipaji vingine awatoe. Ndo inavyokuwa.
Bwana tisha sana.
Sana. Fresh.
Haina noma.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.